Ludacris, moja kati ya waigizaji ambao wanapatikana kwenye movie ya The Fast and Furious ambayo imekuwa ikifanya vizuri sana na sasa hivi ina matoleo zaidi ya 9, yani toleo la 10 liliweza kuachiwa Mei 19 mwaka huu na sasa hivi lipo sokoni. Kwa mujibu wa moja kati ya waigizaji ambao pia wanafahamika na ni watu ambao ni wahusika wakuu, Vin Diesel, yeye anasema kwamba Fast and Furious X ama Fast and Furious 10 itakuwa na part 1 pamoja na part 2. Sasa kwenye mahojiano alikuwa akiulizwa Ludacris, na Ludacris bwana akaweka wazi kitu ambacho tulikuwa kifahamu kwamba ni kwa nini Fast and Furious ya kwanza tunakumbuka ilitoka mwaka 2001, lakini ilikuwa chini ya Universal Pictures na mwendelezo ukawa unakuja kila baada ya mwaka ama kila baada ya miaka miwili. Sasa siri ni kwamba kwa nini Fast and Furious ilikuwa ikiachiwa kwa parts, na mwanzo kabisa ilikuwa inatakiwa itoke tu kama single movie, ni kwa sababu iliweza kuuza zaidi kwenye movie yake ya kwanza. Imagine unatengeneza movie kwa million dollar moja alafu unakuja kupata ma million dollars, umeona? Yani kwamba movie ilikuwa ikitengenezwa kwa budget ambayo ilikuwa ni ya kawaida kwa picha kama ile pale, kwa sababu ilikuwa inabeba vitu vingi, ni budget kubwa, lakini ni budget ya kawaida pia, lakini ilikuja kuingiza pesa zaidi ya ile budget ambayo iliwekwa. Yani tunaweza kusema iliingiza mara 10 ya kile kitu ambacho walikuwa kikitengeneza. So ikabidi waendelee kuwa wanatoa matoleo mengi kwa sababu inaonekana kama watu walikuwa wanapenda zaidi theme ama maudhui ya movie hiyo hapo. Kwa hiyo Ludacris amesema kwamba siri kubwa ambayo imejificha nyuma ya kutengenezwa kwa matoleo mengi ya movie ya The Fast and Furious ni kwamba ilikuwa ikifanya vizuri zaidi sokoni. Kwa hiyo kila baada ya toleo wanaolitoa inakuja kuingizia pesa zaidi ya mara 10 ya ambayo wametengenezea. Kwa hiyo hiyo ndo siri kubwa ambayo nyuma ya Fast and Furious ipo. Lakini kwa mujibu wa Fast and Furious, waandaaji wa movie hii hapa, ni kwamba sehemu ya 10 ama hii Fast X itakuwa ni sehemu ya mwisho kabisa ama toleo la mwisho la movie ya The Fast and Furious, na itakuwa na part 1 na part 2 pia kwa mujibu wa Vin Diesel. Mimi naitwa Lil CK, niambie sehemu gani zaidi kati ya sehemu ya kwanza mpaka ya 10 umeikubali zaidi kupitia movie hii ama matoleo ya The Fast and Furious. Alafu niambie pia ni muhusika gani zaidi humo ndani anakukosha katika matoleo yote ambayo yameweza kutolewa, kwa sababu najua kuna wahusika wengi sana, ukianzia kwa Paul Walker ambaye alikuwa ni mhusika aliyependwa na baadaye akaja kufariki, Vin Diesel, wakina The Rock, wakina Ludacris, wakina John Cena, ni wahusika wengi sana wapo humu ndani. Niambie ni mhusika gani unamkubali zaidi na part gani ya The Fast and Furious unaikubali zaidi. Msikilize Ludacris ambaye ameweka wazi swala hili hapa.
People say all the time, why do y'all keep doing these movies? That's the dumbest question in the world. I'm gonna tell you why. Because no matter what industry we in, podcast, music, movies, it's all about a bottom line. It's all about how much you spend compared to how much you make.
Come on, man. Right.
We're making billions of dollars.
That's why. Every time.
Bro, and I'm saying that like I'm just giving you my heart. I'm not trying to brag or nothing. So when you say, why do y'all keep shooting these movies?
Right.
Let me tell you why. Because if you spend 200 million and you make a billion, who the gonna tell to stop shooting movies when you making $800 million?
Right. Right. Every time.
How?